Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambayo inamuonesha Paula akiwa na Marioo, na Paula bwana ni amenuna muda wote. Sasa watu wanadai Paula bwana anakuwa apendezi anavonuna muda wote. Yaani muda wote yuko serious tu. Muda wote yeye kanuna, muda wote yeye kanuna. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, huyu akaja tu akasema kwamba Paula ananuna sana jamani, tatizo. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo hajanuna, ndivyo alivyo domo lake hivyo. Huyu akaja akasema domo kama chepe. Huyu akaja akasema kwamba linavutika hilo. Anasema kwamba akinuna ndo linazidi kuvutika zaidi. Kwa sababu kwamba demu mwenyewe mbovu anabebwa na kamera. Huyu akaja akasema pia kwamba siku hizi anazururishwa tu maskini. Huyu akaja akasema ni kama kuku mpya. Kwa sababu kwamba sina haja tena ya kuongea hadi mashavu yamesha yanamshuka huyo mtoto. Kama anampenda mwenzia ampumzisha, amuoe, atulie nyumbani, wajenge familia. Mtoto wa watu mzuri, lakini anataka kumzeesha kwa kuzurura kama mbwa koko. Huyu akaja akasema kwamba ule uzuri unaondoka jamani wa Paula. Huyu akaja akasema hadi kamepauka, kalivyokuwa kazuri sasa bado miaka miwili tu, habari yake ishe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimejiuliza pia hivi huyu binti hafanyi shughuli yoyote jamani ya kumuingizia kipato tofauti na kuzurura na Marioo, maana anazurura mpaka ustaa wake alokuwa nao mwanzo unachuja. Yeye akaja akasema hivi huyu demu ana uzuri gani jamani, au anatembelea tu nyota mamake? Mimi simuelewagi kabisa. Yeye akaja akasema kwamba kabisa kwa uzuri sio ule, sio ile sana, ni wa kawaida tu, na huo weupe na uafkasti wa babake ndo unamstiri. Anasema sasa hata huyo mama yake ana nyota gani? Anasema kawaida tu, anajilazimisha tu, anaishi kwa kiki, nyota hanaga. Huyu akaja akasema au kana mimba. So watu hapa wanauliza kwamba Zuchu au ana mimba. Huyu akaja akasema katakuwa, kwa sababu kwamba ndio kanayo, kwa sababu kwamba video ya muda hiyo. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini unaelezea haya, jamani sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba yani akavuta domo kama vile ana undugu na kaka Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema watu wengine jamani wakinuna ndo hawapendezi kabisa. Kwamba watu wengine wakinuna ndio wanapendeza zaidi. Okay. Yakaja akasema kama yeye she is so beautiful. Yakaja akasema kwamba hapo anajiona kama Jay-Z, wanajiona kama Jay-Z na Beyonce. Huyu akaja akasema ushuzi mtupu. Kwa sababu kwamba Marioo anamtembeza sana juani, tena kwa miguu jamani. Kwa nini unazania mchezo? Kwa nini asinune? Yakaja akasema kwamba na huyo mtoto baba yake ana asili ya kizungu. Ukicheza pozi, ukicheki pozi na mwendo vyote ni vya kizungu. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Paula baba yake ni P-Funk Majani. Anasema msijesaulishe. Huyu akaja akasema nimelia sana jamani. Huyu akaja akasema dada pole sana ndugu yangu, ndo mambo ya dunia, huwezi badilisha. Hata mimi nimelia sana baada ya kuona huyu mtoto anazururishwa juani kama bata. Huyu akaja akasema mwacheni usicheke na kima, usijovuna mabua. Yakaja akasema wapenzi wa bongo bwana, mapenzi ya bongo bwana, no affection at all. Mtu anatembea na mwanamke wako, hata ile kuhold her hand hakuna. Mwanamke anatembea huko, mwanaume anatembea kule. Like serious? Yakaja akasema hebu imagine ndugu yangu, kwa sababu kwamba wewe uone alivolelewa. Yakaja akasema kwamba mbali na yote ni mzuri jamani. Yakaja akasema kwamba tena jua lote kali hivyo jamani, unataka atembee juani huku akiwa anacheka. Yakaja akasema ndoo zake huyo, domo kubwa. Yakaja akasema kwamba dada ana heka heka huyu, muda wote yuko nyuma tu, kwa sababu kwamba leo huna cha kuposti. Yakaja akasema kwamba hajanuna ila kwamba ameongeza kufanana na Marioo. Eti hajanuna ila kaanza kufanana sana na Marioo. Kwa sababu kwamba Vanny Boy alikuwa Vanny Boy alikuwa ana walinzi kibao, naona sasa hivi kawamisi. Yakaja akasema domo kama mbuzi. Yakaja akasema ndio sura yake hiyo, kwa sababu kwamba ana njaa maskini hajala.
Huyu akaja akasema anatembea kama kuku kishingo. Kwa sasa kwa mwacheni shemu au hamtaki shisha nyie. Yakaja akasema kwamba anawaza tu atampigaje pesa apite hivi. Yakaja akasema kwamba hajiamini mbele za watu ndio shida yake. Yakaja akasema huyo ni mama Kijacho. Kwa sasa kwamba Marioo kachafua hali ya hewa. Mtoto wa mwaka 2000 ananuna kwelikweli. Kwa sasa kwamba kana ushamba fulani hivi kakikosa maokoto. Yakaja akasema kumbe ni mbaya hivi. Kwa sasa kwamba mdomo wake mrefu huyo. Yakaja akasema au kana mimba. Yakaja akasema ataanza usiku wa manane. Kwa sababu kwamba na amekonda kweli kweli, tusisahau hilo. Kwa sababu kwamba ndivyo alivyo, unakuta kwamba ndivyo alivyo, anavuta mdomo kweli kweli, yani mashauzi kumbe hamjui. Yakaja akasema kwamba hicho kijuso, anasema kimdomo na kipua plus matege woi. Yakaja akasema kwamba anatembezwa kama mayai. Yakaja akasema kwamba anapigishwa gwaride kwani kwamba anapigishwa gwaride kwa nini asinune? Huyo akaja akasema hakana raha aka katoto, akili iko kwa Rayvanny, Marioo hana maokoto. Yakaja akasema kwamba mbona kama ana mimba au nimeona vibaya? Kwa sababu kwamba bora anune maana ana lips za kupozea uji. Yakaja akasema kwenye app wanatuchanganya jamani, huyu si ana mimba huyu. Yakaja akasema imagine na hili jua la leo kali lilivyo. Anasema kwamba bado mtu unamtembeza juani kweli. Automatically lazima unanuna minuno, lazima inakuja tu automatically. Yakaja akasema kwamba na kitovu nje ila hii dunia bwana, no balance. Yakaja akasema kwamba what does this girl do for a living? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kaa uji wepesi. Jamani, sio maana gani? Kwa sababu kwamba mimba inanunisha bwana sana tu. Alafu sasa hivi aanze kuvaa madela, maana anamtesa mtoto.